Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe hapa. Ni katika kuangalia hiki kinachoendelea huku mitandaoni kati ya hawa wanafamilia wawili, Beatrice Mwaipaja na Martha Mwaipaja. Hii sintofahamu ambayo imetokea. Na kuna watu basi wakaniambia, mwalimu, mbona umekaa kimya? Hebu na wewe hapa busara zako zinatakiwa. Je, ni nini hiki kinachoendelea? Basi na mimi nikaona okay, ngoja nije niongee, kwa sababu sio kila kitu huwa tunaongea kila kitu kinachoendelea. Lakini nimeona nije niongee kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo yametokea. Kwanza tumeona, nafikiri story watu wanaijua, sina haja ya kuirudia, kwa yale ambayo mdogo mtu ambaye ni Beatrice Mwaipaja ameyaongea hadharani. Lakini mambo haya aliyoyaongea hadharani ni mambo ya kifamilia ambayo sidhani kama ilikuwa ni busara sana kuja kuyaongelea hadharani. Na nitaongea ni kwa nini. Nitaongea ni kwa nini? Kwa sababu Beatrice Mwaipaja ana makosa na Martha Mwaipaja pia vile vile ana makosa. Na nitakwambia tu wewe, twende tu tufuatane pamoja. Nikianza sasa na Beatrice ambaye amekuja, alikuwa anatoa kama ushuhuda. Ushuhuda ni jambo zuri, lakini ushuhuda huu ukaambatana sasa na mambo ya familia ambayo amekuja kuyaweka, ambayo yamefanya content creators ambao ni watu wa mitandao au wanaouza habari kupitia mitandao wapate kitu cha kuongea. Manake hiyo sasa imekuwa ni habari ambayo inavuma sana, ni trending ambayo inasababisha wa content creators kwenye mitandao yote ya kijamii, iwe TikTok, iwe Instagram, iwe YouTube, iwe Facebook, pamoja na mitandao mingine, basi content creators wamepata content, wamepata maudhui ya kuweka kwenye vipindi vyao. Lakini tukumbuke haya ni mambo ambayo ni ya kifamilia. Nadhani tungekuwa ni busara kushuhudia mambo yake yeye Yesu Kristo amekutana naye vipi, kuliko sasa kuanza kuweka hadharani mambo ambayo ni mambo ya kifamilia. Na katika jambo mojawapo ambalo Beatrice Mwaipaja ameliongea lilikuwa ni namna ambavyo dada yake huyu Martha Mwaipaja hatunzi familia, hususan mama, hamtunzi mama. Ningetamani sana kumwambia Beatrice kuwa tumezaliwa tofauti. Na mimi katika kuyaangalia haya naona ni kana kwamba pengine huyu Beatrice hapati msaada ambao angeutegemea sana kuupata kutoka kwa dada yake. Kwa ndio maana sasa imebidi hili lije huku hadharani na katika uchungu ule, katika kujaribu kuelezea. Manake ni mali hii ya dada ambayo ni kama yeye pamoja na mama haiwanufaishi. Lakini ukumbuke kuwa kitu cha mtu ni cha mtu tu. Ndio maana wasemaga siku zote, mtegemea cha nduguye hufanya nini? Hufa masikini. Kwa sababu tuko tofauti. Yaani kuna mtu ana pesa, na katika kauli alizoziongea Beatrice kuwa huyu Martha hasaidii familia, na anaweza kusaidia watu baki, lakini sio familia, ikiwemo na mama yake mzazi. Wako watu wa namna hiyo, na kama hilo ndilo tatizo ambalo limekuwa likisumbua, wako watu wa namna hiyo. Okay, watu wengine najua wataanza kuongea, oh, unajua amesema kuna roho zimemvamia. Kuna wengine hata sio roho, kuna wengine ni mioyo yao ndivyo ilivyo. Na mimi nimekuwa na experience ya watu wa namna hiyo. Mtu anakuambia kuliko nisaidie ndugu, bora nikasaidie watu baki. Unashangaa ndugu amekukosea nini? Au ndugu walifanya nini kibaya ambacho kimekufanya uache kuwasaidia hawa ndugu? Lakini ni mioyo, watu watanisapoti. Kuna watu tunao ndugu katika jamii ambayo unakuta amefanikiwa, lakini ndugu zake wanahangaika na wala hata haimuhusu, na hata ukimuuliza na kuambia hainihusu, na wao wapambane kama mimi nilivyopambana. Kwa hiyo hilo swala la anasaidia watu lakini ndugu hasaidii, hapo kidogo kunakuwa kuna shida, kwa sababu mali ya mtu ni ya mtu, haihusiki na wewe hata kama ni ndugu yake.
Ndivyo hivyo watu wengine wako. Sasa wewe kwa sababu unaona huyu hamtunzi mama na mama anatakiwa atunzwe, ni jukumu lako basi kwa kile unachopambana mtunze mama. Alafu haya mambo mengine ya kifamilia kuyaleta mitandaoni sio mambo mazuri, ni kuianika familia. Na mkishaianika familia, manake watu wengi wataanza kujiuliza hii familia iko namna gani au hii familia ikoje? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo liko upande wa Beatrice. Lakini kumekuwa pia na tuhuma kuwa Beatrice baada ya kuwa ameachana na mume wake amemtelekezea watoto. Kuna hizo ziko hizo. Maana ni vitu ambavyo vimekuja kuibuka kwa sababu sasa ameamua kuyaweka hadharani, na mengine yataibua ambayo yalikuwa ni siri za familia ambazo zilitakiwa ziendelee kubaki kuwa siri za familia, kwa sababu familia zina mambo mengi. Sasa endapo ukija mitandaoni watu wataanza kufuatilia na wengine wataanza kuongea ya kwao ambayo wanataka kuyaongea. Kwa halikuwa jambo la busara mambo ya familia kuyaleta mitandaoni, kwa sababu huku mitandaoni watu wengi wanapelekaga kesi mitandaoni. Unaonaga hata kesi za ndoa, yani mtu amekosana na mume wake ataposti, amekosana, yani tumefanya mitandao ndio mahakama ya kuhukumu. Kwa hiyo hilo hapana, kiukweli mimi kama mimi halijanifurahisha kabisa kabisa, mimi sijafurahia. Okay, nirudi kwa Martha Mwaipaja. Martha Mwaipaja wanasema kwa sababu kwa namna ya maelezo ya mdogo wake kuwa ameleta mtu kwenye familia ambaye hawamfahamu, na mtu huyu aliyemleta kwenye familia anamuita mtoto wake, binti mmoja anaitwa Joan, na huyu binti ndio anayefaidi sasa hizi mali ambazo ni mali za Martha Mwaipaja. Mmesikia skendo fulani ya kuwa Martha ana ni skendo, mmesikia kuwa wana tabia zile za usagaji, yani wanasagana na huyu binti. Hii nilisikia na mahubiri katika mhubiri mmoja anaitwa Bishop Longan, kwa wale wanaomfahamu, na sintakuwa na muda wa kukuwekea hapa, lakini wewe mwenyewe unaweza ukaingia. Nafikiri Kikosi Kazi cha Injili waliiposti hii ya Bishop Longan akiwa anahubiri, anasema alikuwa yuko Kongo na kuna mwimbaji mmoja kutoka Tanzania alikuja kwenye ule mkutano wake, na ulikuwa mkutano wa watu wengi sana, na amefika pale na binti ambaye anasema ni mtoto wake, lakini binti huyu amemuadapti. Na basi usiku si wameacha mlango wazi, wakaanza mambo yao. Mambo yao ndo watu wakuja kushtuka ni nini huku, wanakuta mama na binti yake aliyemtambulisha binti yake, kuna kitu kinachoendelea. Baada ya hapo ikabidi wakongomani wamwambie rudi. Akasema jamani, mtanisamehe, lakini sio mimi peke yangu, kuna industry hii ya music ya Injili wa dada wengi ndo maana wameachana na waume zao. Haya ni maneno sio ya kwangu mimi, ni ya Bishop Longan ambaye alikuwa ni mhubiri kwenye mkutano wa Injili huko Kongo, anaelezea maneno haya. Kwa hiyo sasa anasema ni huyu ni mwimbaji kutoka Tanzania. Watu wakajaribu kuangalia mwimbaji gani kutoka Tanzania ambaye ameadapt mtoto ambaye na alienda naye Kongo, wakaja kugundua ni Martha. Baada ya hapo ndio mambo yameibuka mengi. Haya yasingetokea kama mambo haya ya kifamilia yasingekuja huku hadharani au huku mitandaoni. Mwingine anasema yamekuja mitandaoni ili kuibua uovu wa watu. Jamani, kila mtu kuna pointi yake, ana uovu. Ndio maana Yesu Kristo alisema hakuna aliye mwema isipokuwa ni Mungu peke yake. Lakini ndio maana nikasema mnapoamua kuchukua mambo ya familia kuyaleta mitandaoni, mambo mengi sana yatakuwa yameibuka na vitu vya namna hiyo. Sasa nirudi hapa. Kosa la Martha ni lipi? Ni hili hapa. Yeye amesema hataongea, atanyamaza kimya. Na hiyo na wimbo wake ule nifundishe kunyamaza. Ni ukweli, kama umeamua kunyamaza ni jambo zuri kabisa, unyamaze usiongee. Lakini kosa la Martha ni kuto kumkataza huyu binti yake anaitwa Joan, ameanza kuongea mambo akimshambulia huyu mdogo wake na Martha, Beatrice, anamshambulia kwenye mitandao kwa maneno ya vijembe na maneno ya kejeli, na Martha yupo kimya. Ni watu wanatafsiri kitu gani? Watu wanatafsiri kuwa Martha ameamua yeye asiongee, lakini amtumie huyu binti yake, huyu binti yake ndo aje aanze kumtukana mdogo wake.
Ndicho wanachokitafsiri, kwa sababu lingekuwa ni jambo la busara sana kama Martha ungemkataza huyu mdogo wako, huyu mtoto wako asiongee kitu chochote ambaye umemwadapti, by the way, kwa sababu anasema ana mama yake na watu wameleta mpaka picha ya mama yake na huyu binti Joan. Wanasema huyu ndo mama yake halisi. Kwa huyu ni mtoto wa kumadapti. Ndio maana yule Beatrice akasema ameletwa kwenye familia mtu ambaye hatumfahamu, akamtambulisha ni mtoto wake. Na huyu binti anajigamba kule kule, sijui huko Dar es Salaam amefunguliwa duka kubwa na gari kubwa na ameanza kumponda huyu mdogo mtu. Sasa hili sio jambo la busara, kwa sababu tukumbuke huyu binti hajui mambo ya familia ya Martha Mwaipaja. Tulikumbuke hilo. Binti huyu ameletwa tu huku kwenye hii familia, hayajui yanayoendelea huku. Kumwacha awe ni msemaji wa familia, ili ni kosa kubwa sana ambalo mimi ningedhani kuwa busara ya dada Martha, huyu mwimbaji wa hizi nyimbo za Injili, kwa busara yake angemkanya huyu binti yake asiingilie haya mambo. Mambo haya ambaye angekuwa na haki ya kuyaongea angekuwa ni Martha Mwaipaja. Kwa sababu kumbuka Beatrice kaongea alafu amekaa kimya. Sasa huyu binti amekuwa yuko bize kwenye mitandao kuposti, alafu na maneno ya kejeli, maneno ya kihuni, maneno ya ajabu akimponda mdogo wako huyu Beatrice. Ndio maana tunasema hili lilikuwa sio jambo zuri sana la kuenda huko mitandaoni na kumwacha huyu binti aendelee kuposti kwenye peji zake hizi za mitandao ya kijamii. Hili ndilo linaloleta ukakasi zaidi, kwa sababu kumbuke watu wanafuatilia, na nimekuambia kuwa hii ni faida kwa content creators. Content creators hili hawawezi wakaliacha, na kwa sababu hii ni trending, hii itawaletea pesa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa lazima binti yako na akiongea wataichukua hiyo, ni habari itaenda. Haya, kumekuwa na swala la aliyekuwa mume wa Martha Mwaipaja, bwana Dani anaitwa John sijui yule, ambaye naye amekuja ameongea ya kwake pia. Na hapa ninaomba nikuambie hasa ni nini alichokiongea, nikusomee kabisa alichokiongea ili uweze kuelewa. Hii aliposti kwenye ukurasa wake wa Facebook. Anasema, silii huzuni bali furaha, Beatrice kaokoka. Nilipambana na hiyo miungu nikaishia kugombana na Beatrice. Alitweta na kurudi kwao. Nikapambana na dada yake kwa kutothamini wazazi wake na wakubwa kanisani. Nikaishia kutukanwa na mamangu akapigwa mawe na aliyekuwa mkwewe. Kocha wake Christina Shusho akatupigia magoti tufute kesi polisi. Staki shari. Sudi wa Ubuyu aliripoti, yule Sudi Brown yule. Na vile mnavisikia vikitokea DRC na huyo anayesema mwanae bado vitadhihirika. Madam Beatrice kashaamua kuwa huru, naye achague uhuru. Najua kale kabinti kamempiga mkwara kuwa akimwacha tamwaga mtama kwa kuku wengi, lakini ni bora upige goti kuliko kuishi umeinama na kuonea huruma, maana hata mtoto wetu amekuwa kwako kama wakambo, na huyo ndio kakuniga. Beatrice, usiogope, niko tayari kukusapoti chochote, wewe ni ndugu yangu kabisa. Sasa I love you so much. Usiogope kusema kama ulivyoniambia hadi tukagombana kuwa zile picha pale sebleni kwenu mkiona Bushi wa Marekani ni Yesu, Maalim Seif ni Mrema na Mrema kuwa ndio manabii wa mwisho, Musa na Elia waliotajwa kwa Biblia, na ndio sababu mlikuwa mkiimba hamsemi Yesu ila Baba. Dada yako alianza kumtaja kwangu. I love you so much. Watu hawajui kama mimi nilikuja kwa familia yenu kama mkombozi, ila yamepita hayo. Kwa mara ya kwanza nimeposti kwa media sababu ulinipenda na kuniheshimu kuliko dadako, ila ulikuwa mtumwa uliyeaminishwa kuwa mkuu. Na kumbuka hata lile daraja uliloniambia nikirudi TZ nitakuja kwa hiyo madhabahu kutoa sadaka ya shukrani. Ole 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 wake atakayemnyoshea kidole Beatrice, upanga wa Bwana utampitia. Haya ni maneno ya aliyekuwa mume wa Martha Mwaipaja, ambaye kulikuwa na skendo pia kuwa huyu bwana alikuwa amechepuka na shemeji yake ambaye ni Beatrice. Ndio maneno haya sasa huyu binti ambaye ni binti wa Martha Mwaipaja ambaye anasema ni mtoto wake amekuja kuyaongea, Na haya yote, huyu umeona hiyo message niliyokusomea anaposema kuwa I love you na najua ulinipenda na uliniheshimu, ndio maneno amekuja ameyaleta. Kwa hiyo vurugu hii yote kutoka katika familia ni kwa sababu imeanza mambo haya kwenda kuyapeleka mitandaoni. Nimalizie na jambo la mwisho. Watu wengi nimewasikia wakiongea kuwa Martha ndio maana hataji jina la Yesu kwenye nyimbo zake. Tunaimbaga nyimbo za tenzi za rohoni, tunaimbaga nyimbo za kitabu, kile kitabu cha nyimbo za wokovu. Kile kitabu kuna tenzi mle ndani, unaimba ubeti wa kwanza mpaka wa mwisho, haujataja jina la Yesu hata mara hii. Ila tunajua tunayemwimbia ni nani. Kwa nini huyu ahukumiwe kuwa, kwa nini kwenye nyimbo zake hataji jina la Yesu? Anataja tu Mungu, anataja tu Baba. Lakini nakumbuka kuna ule wimbo, labda ndo kwa sababu huyu bwana amesema alianza kutajia kwake, mimi sielewi. Ule wimbo amesema umzuri wewe, umzuri Yesu wewe, umzuri wewe. Pale ametaja jina la Yesu. Lakini sio kila wimbo ambao watu wanaimba. Hata tuna mapambio mengi tunaimba, pambio inaimbwa haitaji jina la Yesu, yataja jina la Bwana au la Mungu. Je, tuseme sisi hatumtaji Yesu? Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye ni Bwana gani? Mungu yu mwema, haleluya. Mungu yu mwema, haleluya. Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Hakuna jina la Yesu limetajwa. Ni kitu gani unachokiimbia? Kwa hiyo hiyo nilitaka tu niiweke sawa. Lakini kiukweli ili sasa hii familia ya Mwaipaja wajue kuwa limewaumiza sana mafansi wao wanaowafuatilia. Na kuanzia hapa mafansi wenu wamekosa imani na ninyi kabisa kwa sababu ya haya mambo yanayotokea. Huyu kaongea hadharani, huyu mwingine kasema mimi nimenyamaza siongei, lakini mtoto wake huyu binti yake Joan anaongea, na maneno anayoyaongea anaongea kama nani? Je, huyu Joan kweli anaijua familia hii ya Martha Mwaipaja? Kwa sababu yeye ameletwa tu kwenye familia, hajui background ya hiyo familia, hajui walilelewaje, hajui walienda namna gani mpaka wamefikia hapo, wamefikaje fikaje, hajui. Ni binti amekuja anaanza kuongea mambo ya familia, kwanza kushambulia wanafamilia. Huyu binti angekaa pembeni awache wanafamilia waongee, lakini nani wa kumwambia haya? Angekuwa ni Martha Mwaipaja, kwa sababu hii ni kuharibu. Na hii migongano ni mafansi wenu mnawaumiza, wataacha kuamini, mtaanza kuona mmeanza kushuka, mmeanza kuporomoka kimuziki kwa sababu ya mambo kama haya. Alafu Beatrice naye amejua kutembea na upepo, kwa sababu baada tu ya kuongea hivyo tayari naye katoa wimbo, kwa anatembea na trending. Kwa hiyo ndugu zanguni, kumbukeni ule usemi wa Kiswahili unaosema mafahali wawili wapiganapo zinazoumia ni nyasi. Nyinyi mnapogombana huko ni mafansi wenu ndo wanaumia, ambao walikuwa wanawaangalia na kuwategemea kama kioo cha jamii. Ninawashukuru sana. Haya ndiyo maoni yangu mimi. Ni ya kwangu mimi, maoni yangu mimi kama mwalimu wa neno la Mungu katika hili sakata linaloendelea kati ya hawa ndugu wawili, dada mtu na mdogo mtu. Lakini tu ambalo ningeweka angalizo, huyu mtoto huyu Joan, Martha, ungemkataza huyu binti asiingilie haya mambo. Hii familia haijui, yeye ni mtu amekuja tu, haijui hii familia. Mambo haya wewe ndio ulikuwa na uwezo wa kuyaongea, kwa sababu kila mtu kaongea, wewe unasema mimi nimenyamaza. Umenyamaza, lakini binti yako anaongea tena maneno yale ya mtaani kabisa. Kwa hiyo hilo jambo please, Martha, mwambie binti yako. Asanteni sana, ninawashukuru sana watu wa Mungu.